Asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa wakiingia kwenye page ya Zari the Boss Lady na kufuatilia mambo mbalimbali ambayo Zari the Boss Lady anayefanya yeye pamoja na familia yake kiujumla. Of course, familia ya Zari the Boss Lady kuna Tiffah, kuna Nillan pamoja na watoto wa Ivan the Don, mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady. Lakini pia Tiffah na Nillan ni kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, wana followers wa kutosha kabisa. Sasa leo hii ukiingia Instagram ya Tiffah utakutana na vitu vingi sana ambavyo vinavutia, lakini pia ukiingia kwenye Instagram ya Nillan utakutana na vitu vingi pia ambavyo vinavutia, na kwa Zari ndio usiseme. Kuna video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akiziposti siku za nyuma kupitia mtandao wa Instagram. Ijapokuwa kwa sasa hivi Zari amepunguza kwa kiasi kikubwa sana kuwa mtu ambaye anaposti posti sana kupitia mtandao. Zari amekuwa akiposti video mbalimbali sasa hivi zikionyesha yuko yeye pamoja na familia nzima wanaenjoy muda wakiwa karantini. Kikweli kabisa inaonyesha ni familia ambayo ina furaha sana, kwani sasa hivi wazazi wengi wanapata nafasi na kukaa na watoto wao sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya gonjwa la korona. Sasa kuna stori kubwa kabisa ambayo imetufikia siku ya leo inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Alishawahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Zari amejitenga sana na familia nzima ya Diamond Platnumz. Hata siku ya juzi kuna kitendo kimoja ambacho amekifanya kwa familia ya Diamond Platnumz baada tu ya mwanadada maarufu kwa jina la Esma kucomment kwenye picha ya Tiffah moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah. Zari the Boss Lady alichokifanya ni kumblock Esma Platnumz. Hiyo inaonyesha namna gani Zari the Boss Lady anataka kumove on na kuvunja mizizi yote ambayo tayari alishawahi kuwa nayo na familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba Zari hahitaji kusikia lolote kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwani Zari amefocus na familia yake kiujumla, wanaishi vizuri kabisa. Sasa baada tu ya Zari the Boss Lady kumblock mwanadada Esma Platnumz, maneno mengi sana yamepata kuongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Watu wengi sana wamesema Yuda yamempata aliyo deserve, kwamba kitendo alichokifanya Zari the Boss Lady kwa Esma Platnumz ni kitendo ambacho kinastahili kabisa Esma Platnumz kukipata. Watu wengi sana mtandaoni wanasema kwamba Esma Platnumz ni Yuda. Kwanza kabisa alimsaliti Zari, na pili sasa hivi inasemekana kwamba amemsaliti Tanasha Donna. Ndani ya mwaka huu huu Zari amemblock Esma Platnumz, lakini pia Tanasha Donna amemblock Esma Platnumz. Hiyo inaashiria kabisa kuna sumu ambayo ipo kwenye familia nzima ya Diamond Platnumz. Sasa stori kubwa kabisa ambayo tumepokea siku ya leo kutoka moja kwa moja South Africa, nyumbani kwa Zari the Boss Lady, baada ya video mbalimbali ambazo Zari alikuwa anaziposti kupitia mtandao wa Instagram ikionyesha ana enjoy pamoja na familia yake. Zari rasmi kabisa amesema siku ya leo ndiyo ilikuwa siku ya mwisho kabisa kuingia ofisini na kushughulika na ishu mbalimbali za biashara yake, na Zari amesema kuanzia leo ameanza rasmi kabisa likizo na atakuwa nyumbani kwake kama karantini yeye pamoja na familia nzima, huku wakiepuka maambukizi ya virusi vya korona ambavyo kwa sasa vinazidi kusambaa sehemu mbalimbali na imekuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi mbalimbali duniani. Zari kwa sasa hivi atakuwa nyumbani kwake yeye pamoja na familia yake wakienjoy kabisa. Na Zari ameonyesha video moja kupitia mtandao wa Snapchat ikimwonyesha kwanza yupo njiani anaelekea ofisini kwake, lakini alipofika ofisini kwake alikuwa yeye pamoja na familia yake, yani Nillan alikuwepo pembeni pale pamoja na Tiffah alikuwepo pembeni. Zari anasema rasmi kabisa siku ya leo anaanza maisha ya karantini vizuri kabisa yeye pamoja na familia yake nzima.
Haya ndio maneno ambayo Zari amepata kuandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiashiria kwamba yuko tayari kujikinga kuepukana na magonjwa haya. Sasa watu wengi wanajiuliza, sasa hivi tunaona maisha kiundani zaidi ya Zari the Boss Lady. Amekuwa akiposti picha mbalimbali, amekuwa akiposti video mbalimbali zikimwonyesha yupo nyumbani kwake yeye pamoja na familia nzima, yeye pamoja na watoto wake wote wana have good time. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tumepata kugundua kutoka kwenye familia ya Zari the Boss Lady. Mwaka jana kuna video mbalimbali ambazo Zari alikuwa akiposti za Tiffah pamoja na Nillan. Kuna sauti ya mwanaume ambayo ilikuwa inasikika akiongea na watu wengi. Tulimfahamu kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa anaongea kwenye hizo video za Zari the Boss Lady ambazo zilikuwa zikirekodiwa sana na kuingizwa mtandaoni, watu tulifahamu kwamba yule ni Kimbei, mpenzi wa Zari the Boss Lady. Na ilisemekana kwamba Zari pamoja na Kimbei wamefunga ndoa tayari, lakini pia ilisemekana wapo katika kwenye mahusiano serious kabisa. Lakini tangu karantini ianze hatujaona picha, hatujasikia video yoyote ambayo Kimbei amesikika akiongea. Hivyo kwa namna moja au nyingine, sasa hivi inasemekana kwamba Kimbei na Zari tena hawako pamoja. Zari yupo peke yake na hana mahusiano na mtu yeyote yule. Hiyo ndio taarifa kubwa kabisa ambayo tumepata siku ya leo, lakini watu wanajiuliza kwa nini mahusiano mengi ya mwanadada huyu huwa hayadumu sana. Kwa mfano alikuwa na Diamond Platnumz, lakini baadaye amekuja kuwa na Kimbei, hawajadumu hata zaidi ya miaka 2 tena wameachana. Hivyo basi ni maswali mengi sana ambayo Watanzania pamoja na watu mbalimbali mtandaoni wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Zari kutodumu na mahusiano ya mapenzi. Sasa watu wanajiuliza ni kwa sababu tayari ana familia yake, hivyo basi inakuwa ni vigumu sana kwa mwanaume yeyote ya kuishi na mwanamke ambaye tayari alikuwa ana mahusiano na watu wengine na wamepata watoto wengi. Kwa mfano Zari sasa hivi ana watoto kama watano hivyo, basi watu wanahisi kwamba huenda watoto ndio sababu ya Zari kutodumu katika mahusiano yake. Lakini hayo ni maneno tu ambayo yanaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Moja kwa moja hapo chini utaandika comment yako kuhusiana na Zari kuishi peke yake bila mwanaume sasa hivi, lakini pia maisha mapya ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuishi sasa hivi ya karantini ya furaha kabisa, yeye pamoja na familia yake kiujumla. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na stories za kila siku kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana kila mmoja ambaye umetoa support yako kubwa kabisa kutazama habari hii. Mwishoni nimtakie kila mmoja siku njema. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.